Unajua aisee, umeniambukiza gono. Na unajua ni bora ungeniambia ukweli mapema ili nijue kwamba nakuepuka vipi. Sawa? Haya ni majanga tayari ushaniletea mwenzio. Sasa mimi nitafanyaje? Au nitaishi maisha gani yani unavyohisi? Eh? Unahisi kwamba nitaweza kujitibia haraka haraka? Unajua hili swala, huu ugonjwa huu nimekuwa nikusikia tu kwa watu. Lakini hatimaye mwisho wa siku nimekuja. Yaani umeshindwa kuniambia kaka mimi na ugonjwa. Nikajua njia gani nipite. Eh? Wewe yani ujiachie mzima mzima kabisa yani uniambukize, si ndio? Niteseke kama wewe unavyoteseka, si ndio?
Umemaliza?
Na maisha bana. Ah. Yaani najuta hata kwa nini nilikupalamia. Yaani kwa nini yani?
Umemaliza?
Siwezi nikamaliza haraka haraka. Mimi nataka unielekeze, yani unieleze nitapataje dawa ili niweze kurudi sawa kama nilivyokuwa mwanzoni.
Naomba unisikilize kwa makini. Ushaongea, nimekusikiliza, umemaliza. Sijui unanielewa?
Ujue umenikera.
Sikuelewi.
Vipi kwani mbona kama mna malumbano?
Muulize huyo, mimi sina muda wa kuuliza.
Sister huyu
Kafanyaje?
ameniambukiza gono. Afu cha ajabu sasa mimi namwambia umeniambukiza ugonjwa, eti anakataa, eti ananiluka. Hi?
Sikiliza nikwambie chupa, hapo ndio ulipofeli wewe. Mimi nilikwambia achana na vitoto vya 2000. Havijui kuosha vizuri, vitakuletea magonjwa. Unaona madhara yake. Na wewe mwenyewe unaelewa fika, unajua vilivyo. Ukaja ukanikataa ukakimbilia kwa watoto 2000. Unaona madhara yake?
Haya, watoto
Unaona madhara yake na kuuliza.
samahani bwana. Watoto 2000 wanahusiana nini? Huyu mwanaume na mwanaume au ndio unamjua sana?
Hapo hapo. Hapo hapo sikiliza nikwambie. Ulishakuwa napi mwanaume katoka na mshangazi au na mdada anayejielewa akaambukizwa gono UTI?
Na wewe ushakuona wapi mwanaume anatoka na mtoto wa 2000?
Tunajua nyewe watoto 2000 hamjui kuosha dada huko.
Hawa watu ni maraya, ni wauni.
Sikiliza chupa nikwambie.
Eti mimi nimwambukize gono, mimi nikuambukize gono wewe? Wote ndio umetoka kwa ile mshangazi lako ile nimekuambukiza gono, ndio zani umekuja kwangu.
He. Tena ishia hapo hapo.
Sina.
Sikia chupa. Hilo hata usiwaze. Kuhusu wewe kupona kujitibia, mimi kuna sehemu mnapajua nitakupeleka utapata dawa na utakuwa sawa.
Naombeni muende.
Sehemu gani?
Sawa? Usiwaze dada.
Nitapata dawa kabisa nitakuwa sawa.
Utapona vizuri utarudi kwenye hali yako.
Naombeni muende. Naombeni muende.
Sawa, nampeleka dada yuko wapi?
Naombeni muende na mimi mwenyewe nitatafuta pesa nitaenda kukutibiwa.
Ushashindwa, umeishiwa.
Na wewe, sitaki uongee chochote, naomba uende.
Umeishiwa. Ha? Aongee chochote kipi?
Naomba muende. Si ushamchukua, si ushasema mimi ndo nimemwambukiza yake kamtibie.
Ndio umemwambukiza.
Nenda kamtibie, nenda kamtibie.
Naenda kumtibia na utamuona tena.
Na ataenda kwa mimi nina shida na huyo. Kuniambukiza magonjwa, mimi nina shida na kuniambukiza magonjwa.
Na ukajitibia na wewe usizidi kuwa naniliwa.
Naomba muende.